Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia HBTV lakini pia HB Michezo. E bwana, kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo ada ama kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vile vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena kabisa na nipende kuomba tu niazime masikio na macho yako kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo kupitia HBTV. Tunaambiwa vita ya mzungu na mzawa leo Uhuru ni balaa. Ni kwamba safu ya ushambuliaji wa Azam FC iliyo chini ya Obrey Chirwa mwenye mabao 7 imeipotezea safu ya Coastal Union inayoongozwa na Ayub Lianga mwenye mabao 6 kwa mwezi Februari kwenye mechi 4 walizocheza sawa na dakika 360. Leo uwanja wa Uhuru saa 10 kamili, Azam FC inayonolewa na Altrica Sioba raia wa Romania itakuwa kwenye vita ya kuwania pointi 3 na Coastal Union inayonolewa na mzawa Juma Mgunda. Azam FC iliyo nafasi ya pili na pointi zake 44 kwenye mechi za mwezi Februari imefunga jumla ya mabao 6 na kufungwa mabao 6 na kufungwa mabao 3 huku ikishinda mechi 2 na kulazimisha sare 2 kwenye pointi 12. Imebeba 8 na kuzipeperusha 4. Matokeo yao yalikuwa namna hii. Mbeya City walitoka 1-1, lakini pia Februari 2 Azam na Prisons walitoka sare ya kufungana bao 1-1, lakini pia Februari 5 Azam iliweza kushinda mabao 3-1 dhidi ya KMC, lakini Februari 8 Azam ilishinda bao 1-0 dhidi ya Police Tanzania. Kwa upande wa Coastal Union iliyo nafasi ya 6 na pointi zake 34, imefunga mabao 3 na kufungwa mabao 3 kwenye pointi 12, imeambulia pointi 5 na kuzipeperusha 7. Lakini pia matokeo yao yalikuwa hivi: Simba dhidi ya Coastal Union Simba waliweza kuwafunga mabao 2-0 Februari mosi ya JKT Tanzania na Coastal hao waliweza kusuluhu kwa bao 1-1, lakini Februari 4 Coastal Union na Tanzania Prisons Coastal waliweza kushinda mabao 2-1, lakini Februari 8 KMC na Coastal hao waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana Februari 12, nadhani itakuwa hivyo namna hiyo. Hey, sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine inaniambia kuwa Prisons wapania kulipa kisasi kwa Yanga leo Tanzania. Bwana taifa pale sawa. Hebu tuangalie habari inasemaje. Ni kwamba Adolf Richard, kocha mkuu wa Tanzania Prisons, amesema kuwa leo watapambana mbele ya Yanga ili kulipa kisasi cha kuondolewa kwenye reli ndani ya ligi kuu bara. Akizungumza na Salejembe, Richard alisema kuwa kikosi chake kilipoteza mwelekeo ndani ya ligi baada ya kufungwa na Yanga kwenye mchezo wao wa 13. Jambo lililofanya watafute namna ya kurejea kwenye ubora. Anasema tulifungwa na Yanga mchezo wa kwanza uwanja wa Samora. Ukiachana na kwamba tulikuwa nje ya uwanja wetu tuliozoea kwa Wasokoine, baada ya kichapo kile tuliyumba, tumesahau yote, tunajipanga kupata matokeo kwa sasa, turejee kwenye ubora wetu. Bao pekee la ushindi kwa Yanga lilifungwa na Patrick Sibomana mwenye mabao 4 ndani ya ligi na ana pasi moja ya bao, I mean assist, assist kitu kama hicho. Sawa, lakini pia nikukumbushe hii ni HBTV, tuendelee tu kutufuatilia pia Instagram kule. Nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia Shikalo apotezwa Yanga dakika za tajwa. Kivipi amepotezwa? Ni kwamba tunaambiwa kitendo cha kipa wa Yanga Metacha Mnata kuanza katika mechi 6 mfululizo za ligi kuu bara ambazo ni sawa na dakika 540 kinachukuliwa kama Kumpoteza kabisa kipa mwenzake Farouk Shikalo kutokana na kushindwa kupata nafasi katika michezo ya hivi karibuni. Metacha na Shikalo wote walisajiliwa na Yanga mwanzoni mwa msimu huu, ambapo Metacha alisajiliwa akitokea Mbao, huku Shikalo akitokea Bandari ya Kenya. Mwanzoni mwa msimu huu Metacha na Shikalo walikuwa wakipokezana kuanza chini ya kocha Mwinyi Zahera na baadaye Charles Mkwasa, lakini imekuwa tofauti kwa kocha wa sasa Luc Eymael. Eymael tangu aanze kuinoa Yanga ameiongoza timu hiyo katika michezo 8, 7 ikiwa ya ligi kuu na mmoja wa FA. Katika michezo hiyo Shikalo alifanikiwa kuanza katika mchezo mmoja tu waliopofungwa goli moja na Azam FC, mechi ambazo Metacha amedaka chini ya kocha wa sasa ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar, Singida United, lakini Prisons na Mtibwa Sugar, Yanga na Lipuli, pia Ruvu Shooting na Mbeya City. Ndivyo ilivyo hivyo. Sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia kocha Yanga afichua timu yake inapoboronga. Habari nyingine inaniambia Zahera bado yupo na Yanga, amtaka striker mmoja. Lakini pia nikitazama habari nyingine inaniambia waamuzi ligi kuu kuneemeka. Hebu tuanze na hii pia nyingine. Inasema kamati ya waamuzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF imeeleza kuwa inatarajia kukamilisha malipo ya waamuzi mwishoni mwa mwezi huu ili kuondokana na malalamiko ya muda mrefu. Baadhi ya waamuzi wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza wamekuwa na malalamiko ya madai ya fedha zao za msimu uliopita na msimu huu, hali ambayo imeelezwa kuchangia kwa kiasi kikubwa upangwaji wa matokeo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Salum Chama amesema chama hicho kwa kushirikiana na bodi ya ligi wapo katika hatua za mwisho kukamilisha malipo ya waamuzi wanayodai ili kuondoa malalamiko yanayoendelea hivi sasa. Nukuu, anasema tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha malipo ya waamuzi wetu kwa kushirikiana na bodi ya ligi hadi itakapofikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha zoezi hilo. Kamati tumejipanga vyema kuhakikisha mzunguko wa pili unakuwa salama kwa kila mwamuzi kuchezesha kwa kufuata misingi sheria 17 za soka, ambapo tayari tumeanza kuona mabadiliko na atakayeweza kukiuka anaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini pia katika hatua nyingine, waamuzi wa ligi kuu waliochezesha mechi kati ya Simba na Mtibwa Sugar juzi Jumanne kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro uliomalizika kwa Simba kushinda mabao 3-0, walionekana kuvaa vifaa maalum vya mawasiliano. Vifaa hivyo vinawasaidia katika kuwasiliana ili kutoa maamuzi haraka. Sawa kabisa. Lakini pia nikihama nikiangalia habari za michezo za kimataifa naambiwa Eric Dier kuchimbisha Spurs isipokuwa bora. Eric Dier kuchimbisha Spurs isipokuwa bora. Hebu inasemaje? Twende sawa. Bwana, ni kwamba kocha mkuu wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho yupo kwenye mpango wa kutaka kumuuza kiungo mkabaji Eric Dier iwapo hatakuwa na msaada ndani ya timu hiyo. Mkataba wa nyota huyo wa Spurs unameguka mwaka 2021 na mwenyekiti wa timu hiyo Daniel Levy anahitaji kumpata mchezaji mpya baada ya Christian Eriksen kusepa ndani ya timu hiyo. Nyota huyo mwenye miaka 26 alisajiliwa kwa pound milioni 4 akitokea timu ya Sporting Lisbon. Spurs ina mtihani mzito wa kumenyana na Aston Villa ya Mbwana Samatta Februari 16, ni hapo kesho Jumamosi, kwenye mchezo wa ligi ni Jumapili kwenye mchezo wa ligi kuu England unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na nafasi za timu zote mbili. Sawa kabisa. Bwana, hii ni HB TV, HB Michezo. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, hakikisha unagusa kikengele hicho. Hii ni kumaanisha kwamba Taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Hii itakuweka karibu. Pia tufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Has_Billion. Sema sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa hapa. Tukutane kwenye update zetu nyingine za michezo, lakini pia makala entertainment.